Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala imamil anbiya'i wal mursalin. Muhammadun bin Abdillahi alayhi afdalus salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ulil mayamin wa ba'd. Ndugu Waislamu na wote mnaoniangalia, mimi ni Shekh Msafiri Njalambaha, Shekhe wa mkoa wa Mbeya na mjumbe wa kamati ya taifa ya kuangalia mwandamo wa mwezi iliyo chini ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Bakar bin Zubair bin Ali Mbwana hafidhahu Allahu wa raahu. Ndugu zangu, awali ya yote nitoe hongera nyingi sana kwa Waislamu wote kwa kuweza kuwemo katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani, na kwa kujaliwa kufunga katika mwezi huu. Na wapa pongezi kwa kutekeleza moja kati ya nguzo tano za dini yetu ya Uislamu. Lakini pia na waombeeni nikiwa mwenye kuiombea nafsi yangu kwamba Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu. Ndugu zangu, hivi sasa tukiwa katika siku ya 28 mwezi 28 wa mwezi wa Ramadhani, ni wazi kwamba tupo ukingoni mwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tukiwa ukingoni wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, yako mambo ya kuyaangalia, ya kuyaangaza na ya kuyafanya. Moja kati ya mambo hayo ni utoaji wa zakatul fitri. Zakatul fitri imelazimishwa kwa Waislamu wote kwa ngazi zote na umri wote na viwango vyote vya kimapato, huku kiwango kikubwa kikiwa husulu qutu yaum, kwamba mtu aweze kuwa na kupata mlo wake wa siku. Mwenye uwezo wa kupata mlo wa siku basi anawajibika kutoa zakatul fitri. Ndugu zangu, saumu zetu zinakuwa zimening'inia, hazijafika pale ya mahala ambapo zinatakiwa zifike, mpaka tutakapokuwa tumetoa zakatul fitri, basi ndio zinang'olewa na kuweza kufika mahala pake stahiki. Hivyo isije ikawa kazi kubwa tuliyoifanya katika mwezi mzima ikaishia mahala bila ya kupata yale ambayo tulikuwa tunatarajia kuyapata. Hivyo utoaji wa zakatul fitri ni muhimu, na zakatul fitri kama tulivyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hutolewa kwa kile chakula ambacho ni pendwa katika eneo fulani. Katika kila eneo lina chakula chake ambacho watu wa eneo lile wanapenda. Kwa hivyo chakula kile ndio inatolewa pishi moja ambayo sawa sawa na kilo 2.5. Na katika mazoea yetu au matakwa yetu na mapenzi yetu ya chakula katika maeneo yetu, chakula pendwa ni wali. Hivyo tunapaswa kutoa kilo 2.5 za wali za mchele kuwapa wale ambao wenzetu hawana uwezo kabisa wa kupata mlo wa siku moja wao wenyewe na familia zao. Hivyo tunapaswa kutoa kilo 2.5 za mchele, lakini imejuzishwa pia yule ambaye itakuwa wepesi kwake yeye kutoa thamani muwafaka wa hizo kilo 2.5 za mchele, basi atoe thamani ya pesa yenye kulingana na hizo kilo 2.5 za mchele. Na kwa mujibu wa utafiti na maazimio yaliyofanyika na Baraza la Mashehe mkoa wa Mbeya ni kwamba thamani stahiki ambayo mtu anatakiwa aitoe pale ambapo atataka kutoa fedha badala ya mchele, atoe shilingi 6,000. Shilingi 6,000 ndio thamani ambayo Baraza la Mashehe mkoa katika utafiti wake limeonelea gharama ya mchele kilo 2.5 itakuwa ni hiyo shilingi 6,000. Kwa hiyo kwa sisi mkoa wa Mbeya bei yetu ni hiyo shilingi 6,000, mtu ampe mtu stahiki shilingi 6,000. Na utoaji wa zakatul fitri una mida yake maalum. Pindi tu baada ya kutangazwa mwandamo wa mwezi, kazi ambayo hufanywa na mstahiki Samahatu Mufti wa nchi yetu kwamba mwezi umeandama, basi muda ule sasa inaanza kutolewa zakatul fitri mpaka kabla ya kuswaliwa swala ya Idi. Ama atakayetoa baada ya swala ya Idi itakuwa sadaka minas sadakati, sadaka miongoni mwa sadaka, na haitakuwa zakatul fitri. Hivyo tujitahidi sana tuweze kutoa mapema, na kutoa mapema ni kuzuri kwa sababu hata wale ambao tunawapa tunawapatia muda wa kutosha kuweza kufanya maandalizi yao Kupata mlo kwa ajili ya siku ya Idi, kwani lengo kuu la zakatul fitri ni kuona kwamba Waislamu wote wanakuwa katika hali nzuri na hali ya furaha, kwamba hakuna nyumba sasa inasikitika na kulalamika kwamba hakuna riski ya kula pale. Basi tutoe zakatul fitri ili watu wote na familia zetu tuweze kuwa katika hali ya furaha na hali ya kupata riski katika majumba yetu. Kwa hiyo tutoe mapema ili wenzetu nao waweze kupata muda kwenda kujitafuta na kufanya maandalizi katika majumba yao. Ndugu zangu, kama ilivyo ada katika mkoa wetu wa Mbeya kwamba swala ya Eid huwa tunaiswali katika viwanja. Kwa hiyo mwaka huu kama ilivyo miaka mingine tutaswali pia swala ya Eid katika viwanja maeneo tofauti. Swala ya Eid inaswaliwa katika viwanja ndani ya mkoa wetu, na swala ya kimkoa huwa tunaiswali katika uwanja wa mpira, uwanja wa Sokoine uliopo hapa katika halmashauri ya jiji hili la Mbeya. Basi swala itaswaliwa katika uwanja wa Sokoine kwa ngazi ya mkoa, na maeneo mengine vile vile wataendelea kuswali swala ya Eid katika viwanja, huku tukifahamu fika kwamba tumo ndani ya kipindi cha masika ambamo mvua zinanyesha. Kwa hiyo kama siku ya Eid itakapotokea, basi hali ya hewa itakuwa ni ya mvua, basi swala haitaswaliwa katika viwanja, badala yake itaswaliwa katika misikiti. Na swala ya kimkoa itaswaliwa katika msikiti mkuu wa mkoa wa Mbeya, barabara ya 8, eneo la Sokomatola, kata ya Maendeleo, ndipo ambapo swala ya kimkoa itafanyika. Ndugu zangu, leo hii ni mwezi 28 Ramadhani kama nilivyoeleza, siku ya Jumatatu. Hivyo kesho ni mwezi 29, na kesho ndio tutakuwa tukitazamia sasa kwamba ima mwezi unaweza ukaandama. Sasa katika siku hiyo ya shaka tutaangalia sasa mwezi ukiandama, basi ina maana siku inayofuata ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano itakuwa siku ya Eid al-Fitr ambayo itakuwa muwafaka na tarehe 10 ya mwezi wa tatu. Na pale ambapo mwezi hautaandama kesho, ni wazi kwamba sasa tutakamilisha siku 30 za mwezi wa Ramadhani ambapo zitakamilika siku ya Jumatano, na baada ya hapo ina maana Idi itaswaliwa siku ya Alhamisi insha Allah. Hivyo matazamio ya siku ya Idi ni kuiswali ima siku ya Jumatano au siku ya Alhamisi kufuatana na muandamo wa mwezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allahu ala ma hadakum la'allakum tashkurun, kwamba kamilisheni ida, kamilisheni hesabu ya kufunga, na baada ya kukamilisha sasa walitukabbiru Allah, mtukuzeni sana Mwenyezi Mungu. Kwa kufanya hivyo itakuwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sasa tumo katika ukamilishaji wa masiku yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaita ayaman ma'dudati, masiku machache ya kuhesabika. Na ni kweli ni masiku machache ya kuhesabika, kwa sababu ukifikiria utaona kama tumeanza Ramadhani jana, lakini sasa tayari inafika ukingoni. Hivyo katika hali hiyo, pale ambapo Mwenyezi Mungu atatujalia sasa tutaikamilisha Ramadhani, iwe ni kesho au kesho kutwa, basi tujitahidi sana kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujitahidi sana kufanya yale yaliyokuwa mazuri, isiwe sasa kuisha kwa Ramadhani basi wengine sasa wanaweka maazimio ya kuyafanya machafu, maazimio ya kufanya ulevi, kwenda kucheza kamari, kwenda kufanya uzinzi na mengineyo yasiyokuwa mazuri. Yawe maazimio ya kwenda kufanya mazuri, maazimio ya kwamba tumetoka katika chuo kizuri, chuo kikubwa, chuo maalumu ambacho kimetufunza mengi, kimetufunza ibada, kimetufunza mengi ambayo Mwenyezi Mungu anayataka, na mwisho wa siku kufikia lile lengo ambalo Mwenyezi Mungu anataka tufikie kwa kutuletea saumu pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaridhishiwa nyie saumu kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwepo kabla yenu, lengo ikiwa muweze kuwa wacha Mungu. Hivyo masomo na maelekezo tuliyopata ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kufanya ibada sana, kwa mawaidha mbalimbali ya mashekhe wetu, kwa madaris yaliyofanyika, madaris ya tafsiri za Qur'ani na mafundisho mengine, tutoke tukiwa tumekamilika katika mafundisho hayo, tutoke tukiwa hatutayarudia yale ambayo tulikuwa nayo kabla, tuwe sasa tunaenda katika mstari ambao Mwenyezi Mungu anataka tuende katika mstari huo. Kwa kumalizia, kama Mwenyezi Mungu atatujalia kumaliza salama somo hii ya Ramadhani, iwe kesho au kesho kutwa, basi Niwatakie nyote kwa pamoja kheri ya siku ya Idi, niwatakie nyote kwa pamoja sikukuu ilikuwa njema, sikukuu ambayo iliyokuwa ya makbul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba saumu zetu Mwenyezi Mungu aweze kutujalia na kuzikubali ziweze kuweza kutuingiza peponi insha Allah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.